Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, tumekutana zote ambazo tuko mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na kipande cha video ambacho ni show ambayo inaendelea kwa sasa ya kwake Kajala pamoja na binti yake Rayvanny bana, unaambiwa alifunga safari kwenda Bagamoyo kwa ajili ya kushoot naye pia kwenda kuwa miongoni mwa watu ambao wanahusika kwenye hiyo show ya Paula pamoja na Kajala Masanja. Sasa hicho kitu baada ya mwanadada Paula kuwa mwanadada Fahyvanny, sorry, baada ya mwanadada Fahyvanny kuwa ameona, ndo kidogo povu likaanza kumtoka. Baada ya kumtoka mwanadada Paula akaja kumjibu pia kwa sababu akaanza kurushiana maneno ya hapa na pale, vitu kama hivyo. Sasa Juma Lokole pia amekuja hapa akaandika makala ndefu sana pia akasema kwamba yani Paula yeye hana shida na Rayvanny, yani Paula hana shida na Rayvanny hata kidogo. Sema nini? Mwanadada Fahyvanny anaumia anapomuona tena kumbe bado mwanaume wake yupo na Paula. Lakini pia wanasema kwamba inaonekana Paula kabisa anawachanganya, alikuwa anawachanganya, yani kipindi kila na date na Marioo, lakini pia bado Rayvanny ilikuwa anazagamua. Kwa maana yake wameanza mahusiano na Marioo kitambo, sema wameweka public hivi karibuni, lakini mahusiano yao yalianza siku nyingi kweli kweli. Na Rayvanny kipindi hicho alikuwa bado yuko na Paula, lakini pia Paula alikuwa na Marioo. Kilichopelekea Paula akaamua kupiga chini kuwa na Rayvanny ni kwa sababu Rayvanny alikuwa bado naye pia yupo na mwadada Fahyma. Sasa Juma Lokole amekuja akaposti hapa video hiyo, kipande cha video, na akaja akasema kwamba kumbe ndio maana shangazi maneno yanamtoka. Kumbe ndio maana shangazi maneno yanamtoka. Hebu atulizane, hakuna anayemtaka bwana wake. Kataka mwenyewe kushuti akafunga safari mpaka Bagamoyo. Tupo bize na Marioo wetu, hatuna shida na huyo Rayvanny. Huyo ni Juma Lokole anakuambia wao kama familia ya Kajala Masanja hawana shida na Rayvanny, ila Rayvanny ndo bado anampenda mwanadada Paula, ndo maana anafunga safari kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa sababu ya huyu binti mwanadada Paula. Lakini wenyewe kama wao hawataki kabisa habari ya Rayvanny. Wasema kipindi Paula na mamake ndo wanadhalilika zaidi, maskini wanajaibisha sana, inaonekana tabia zao ni za kipuuzi. Hii show yao sawa, hata kama naingiza pesa, lakini imejaa uchafu mwingi, yani inaonyesha ni jinsi gani ambavyo mama na mtoto wanatembea na wanaume. Yani hii show yao inamdhalilisha Kajala, anaonekana kakaliwa na mtoto wake, halafu kwenye hizo tent Paula kalala na Rayvanny, mama naye pembeni, ila wanamaanisha wana maisha ya kifala sana. Mimi umri huu niliwe mamangu ajue lazima ukoo ukae kikao. Wasema ila Kajala Kiingereza angeachana nacho kwanza kwa muda, kimemgomea kabisa. Fahyma yuko sahihi, huyo ni mtu wake. Inakuwaje vinapostiwa vitu ambavyo vishapita? Je, kakasirishwa hiyo familia ya wadangaji inafanya hivyo kumuumiza mwanadada Fahyma, kwamba wanachokifanya familia ya Kajala ni kumuumiza Fahyvanny, kwa sababu haya yote yalikuwa ni ya zamani, haya yote yalikuwa ni ya siku nyingi. Hii ilikuwa imesharekodiwa, ilikuwa imeshashutiwa, kwa hiyo wangeacha kuviweka baadhi ya vipande, wangevikata wakavipotezea, lakini wanafanya hivyo ili kumuumiza mwanadada Paula Fahyma. Kwa sababu maisha yanaenda kasi sana. Leo hii Paula ni kusema sina shida na huyo mzee. Kwa hiyo Rayvanny sasa hivi amekuwa mzee. Yaani wanaume mnajua kutia watu aibu kweli kweli. Bongo hakuna cha mwanaume wangu, ni wanaume wetu. Sema nimegundua Rayvanny na Paula bado wanapendana. Marioo anachezewa. Hawa watu ipo siku watakuja warudiane. Trust me, tuko hapa. Sema Juma Lokole, kila posti nipo na wewe. Wasema tupe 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 nyingine bwana Juma, haya mambo ni matram kweli kweli. Wasema kwamba Kiingereza kingewekwa pembeni kwanza. Wasema kwamba katika huu umri niliona Mungu anani, ana katika huu umri niliona Mungu ananiona mamangu alimtambua aliyekuwa mume wangu kama mtu wangu wa karibu kimahusiano, na mpaka sasa nimeachika ni miaka 8, hakubahatika kuona pakashume yote sio. Nimetumiwa takriban asilimia 75 ya bando langu, na huku Instagram mambo yamenoga. Nasema acheni kujisheua. Kama huyo Vanny Boy angekuwa hamuhitaji huyu Fahyma, basi angekuwa anampenda kwelikweli Paula, asingekubali kumwacha wala kuachana naye. Fahamu jamani, Rayvanny ameamua kufanya hivyo, kumwacha mwanamke kwa sababu ya tabia zake za udangaji.
Wasema Insta leo ya moto, tunapiga atripu mbili kutoka kwa Juma kwa Mange, kutoka kwa Faiza ukirudi kwa Fanta Orange, ukigeuka kwa Kibibi jitu Zarina, ukisimama tu huku mara Zuchu, ukisema kidogo ulale unasogeza hivi kidogo, comment zinakuwa ni za moto kweli kweli. Fahyma angenyamaza tu, bwana alikuacha akaenda kuvaa sare na maphotoshoot yakafanyika, halafu leo hii umerudiwa unaanza tena kuleta maneno ya shombo. Ungetulia tu mdogo wangu, haya mambo kayaache yapite. Kwani show Max hawana mema, hakuwahi kuwa na raha na mahusiano yao, mbona hawayasemi mazuri yao? Max wameakanyaga kwelikweli hii wiki jamani, ka basi tuweni tu jamani, kuliko kutuchosha na umbea. Hatujamaliza ya Wizo, yanakuja mengine tena. Yani kwa kweli Insta imekuwa ni ya moto kuwahi kutokea. Yani mambo ni baraa, mambo ni fire. Wasema okay, anko wako alikubali kuwa mchepuko huku anadinywa na Marioo. Hata tena Paula alikubali kuwa mchepuko wa Rayvanny. Wasema yani Kajala kakosa nywele hadi akili. Sasa anaona mwanaye analiwa huku anaona, wakati sisi tunakuwa wazazi wetu hata kujua kama unatoka na mwanamke fulani na mwanaume fulani inakuwa ni shida, lakini yeye mbele ya macho yake Rayvanny anamshikashika mtoto na yeye anavumilia, anaangalia, anafurahia. Huu ni upuuzi. Yaani yote mnajua tu kwamba bwana Rayvanny hataongea, mnakuza mambo ili kipindi chenu sijui nini kiweze kutrend, si ndio? Asa kwamba hiki kitoto kinampenda Rayvanny, kinatapatapa tu na Marioo na pesa za kumpa hana. Kiukweli huyu mtoto ni mdangaji Rayvanny. Na hiyo video shoot iko kipande cha muda kilichukuliwa tokea hawajaachana, hapo nia yao wamuumize Fahyma, lakini Mungu ni mkubwa. Rayvanny hataumia kwa mambo yenu ya kipuzi hata kidogo. Juma Lokole pia unashadadia Rayvanny au Fahyma aweze kuumizwa, lakini ukweli ni kwamba hataumizwa hata kidogo. Tunasimama naye, tunamwombea kwa Mungu aweze kuwa strong siku zote. Hakuna chochote, hakuna chochote. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sio maoni gani? Wewe kwa mtaka chini sema nao, lakini kama mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kwa wakati. Usahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy na kupata taarifa hizi ambazo daily sisi tunakusogezea ewe mwanafamilia wa 2gether Online. Tukutane baadaye endapo Jah akibless kwa taarifa za kutosha. See you once you see me kwa updates na info nyingi nyingi. Ciao.